Hapana shaka umekuwa na Jumapili njema mtazamaji popote ulipo. Karibu katika taarifa habari ya TBC1 ikisheheni mengi ya kitaifa, mataifa mbalimbali, habari za michezo na burudani, pia utabiri wa hali ya hewa. Mwenyeji wako ni mimi Esero Mafuru. Karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha mbolea cha Minjingu mkoani Manyara na kueleza kusikitishwa kwake na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kutumia gharama kubwa kuagiza mbolea kutoka nje badala ya ile inayozalishwa hapa nchini. Hali kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka wamiliki wa kiwanda cha Minjingu waandike barua kwa Rais John Magufuli wakijieleza ni kwa nini mbolea inayozalishwa hapa nchini inafungashwa kwenye mifuko yenye lebo ya Kenya. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara ana taarifa zaidi.
Akiwa katika mgodi wa kiwanda hicho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesikitishwa na hatua ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kutumia fedha nyingi kuagiza mbolea nje ya nchi wakati kuna kiwanda kinachozalisha mbolea nzuri inayofaa katika mikoa inayozalisha mazao kwa wingi nchini.
Tumesema tunataka viwanda, hiki ndio kiwanda. Sasa itakuwa haina maana kama tumekiwekea vikwazo, na ndio tulikuwa tunataka kuwa na kiwanda kitakachookoa mambo mengine, ajira, lakini uzalishaji wa huu mlima umekaa miaka mingi ulikuwa utumiki.
Alafu ya ukuna.
Kumbe huko duniani wanautamani huu mlima ungekuwa kwao. Sisi tunao, lazima tuutumie. Nadhani kuna jambo la kufanya na wewe ndani ya wizara. Natamani tuone msimu ujao mbolea kwa mikoa ile: Mbeya, Songwe, Njombe, Iringa, Ruvuma, Sumbawanga, Katavi, Morogoro, Kigoma.
Morogoro, Kigoma, Tarime, tunajua.
Kumbe mmeshafanya survey. Tunataka tununue mbolea yetu, tuone kama udongo wetu unaweza kuzalisha pia ndani ya nchi.
Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amesema pamoja na kuwa mbolea hiyo haijazoeleka, lakini uwezo wa kiwanda hicho ni mdogo ikilinganishwa na mahitaji ya nchi. Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesikitishwa na baadhi ya mifuko ya mbolea inayozalishwa Minjingu kuwekwa lebo inayoonyesha imezalishwa nchini Kenya na amemtaka mwekezaji kuiomba radhi serikali kabla ya Februari 22 mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatukuchukua kibali, ila hili la Minjingu Mines Fertilizer ni depo yetu.
Hata kama ukiwa depot, hiyo isomeke kama depot iko Kenya, lakini bidhaa zilizoko ndani Hapana, hapana, mimi nataka produced, imekuwa produced wapi?
Ndio. Ni Tanzania Bureau of Standards. Sawa. Lakini moja
Manufactured imetengenezwa wapi? Manufactured by hii wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mojawapo ya problem ya maana tulikuwa tunalenga kuingia soko la Kenya na mojawapo ya
Hili imenifadhaisha kidogo. Mimi nadhani hili sio kurekebishwa tu, hili lazima uombe radhi serikalini.
tutalirekebisha mara moja.
Lazima uiombe radhi serikali. Na lazima muandikie Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ndo anaongoza serikali yake. Na ndio yeye aliyesema tujenge viwanda ndani ya nchi, tuzalishe raw material tunazo, cheap labor tunayo, power tunayo. Kwani umeme unatoka Nairobi? Watumishi wanatoka Nairobi? Kiwanda kiko Nairobi? Raw material wanatoka Nairobi? Haiwezekani.
Mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu, Toski Hans, amesema wamefanya hivyo kutokana na masharti ya soko.
Au ndio Minjingu hapa, ndio Minjingu ni county.
Hata hivyo, amemwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hicho kilichotokea.
Ili hata mbunge aseme kwangu anapotembea.
Sisi tunaomba radhi kwa hilo. Ni kwamba unajua soko ni kosa, lakini ni kwamba soko lilivyo demand. Soko lao ni kwamba walitaka kwanza ionekane kwamba ni kwamba jina liweze likavutika, na ndio maana sisi tukaingia kwa namna hiyo. Lakini kweli ni kosa na ambalo litarekebishwa mara moja, lakini tunaomba msamaha kwa hilo.
Kiwanda cha mbolea cha Minjingu kina uwezo wa kuzalisha tani 150,000 kwa mwaka, lakini mahitaji ya soko la ndani ni zaidi ya tani 400,000 kwa mwaka. Kutoka Minjingu mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.